Kama unavyoona hapo nje pia tumeanza ujenzi na utanuzi wa kanisa. Hebu mpe Yesu makofi mengi sana. Na kwa sasa tunaliongeza kutoka hapo lilipo kuvuta upande mwingine. Bwana alinipa maelekezo kukamilisha kwa awamu ya kwanza structure. Haimaanishi ndo tumemaliza utanuzi. Awamu ya kwanza tulianza hii, ya pili tumekuja hii, ya tatu tumekuja hii, ya nne kabla ya kuelekea tunapoelekea tutaanza za ndani. Bwana asifiwe sana. This interior designing za kunyanyua upstairs. Kwa mfano huku juu kutakuwa na sehemu, na huku nako juu kutakuwa na mahali pa watu kukaa. Lakini sasa hivi kabla hatujahusika na kugusa humu ndani, Bwana alinielekeza tutengeneze structure kamili kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unavyoona hapa tumeshamaliza kwenye awamu ya kwanza ya leveling. Tunangoja ibada ya Jumapili kwa sababu sehemu kubwa ya parking itakuwa inatumika, na kama nilivyotangaza wiki iliyopita, Mungu ametupa neema ya kuongeza eneo kwa upande wa nyuma. Kwa hiyo sehemu ya parking itapanda mpaka kule juu. Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa mpaka Jumapili tutapofanya ibada, ili kwamba tuweze kukamilisha namna ya kuweka leveling na magari kuweza kupita kwenda ng'ambo ya pili. Siku ya Jumapili hakikisha unakuja na sadaka maalum, sema amina. Sadaka maalum ya ujenzi, sema amina. Wanachimba kwa sababu kuna sehemu, hii sehemu tunaokuja kujenga kanisa sasa hivi tutakuwa na parking chini, is undergrounding parking. Kwa tutakuwa na parking za sehemu ya chini hapo unapoona kutakuwa na chini, alafu tutakuwa na kanisa la juu, huku nako tutakuwa na upstairs. Bwana asifiwe sana. Nafikiri video ipo, Jumapili wataiweka vizuri na utaiona structure nzima ya kanisa itakavyokuwa baada ya hizo siku chache ambazo Mungu anatupa kuwepo hapa duniani. Sema amen. Ukiona tumetanua hivi pakajaa, tukatanua hivi pakajaa, na huku ndani tukaongeza hizo upstairs pakajaa, tukaelekea na mwelekeo ambao nitakuelekeza baadaye pakajaa, maana nauona, basi hapa hapatutoshi tena. Haleluya. Kwa hiyo nikuombe sana uombee ujenzi huu, sema amina. Na mimi nataka nikwambie Bwana atakushangaza, maana itafanyika kwa wepesi na kwa urahisi. Kwa hiyo siku ya Jumapili, kama unafuatilia kwenye mtandao, unafuatilia physical, unakuja kanisani, pamoja na sadaka utakayoibeba, hakikisha unachukua dhabihu maalum kwa ajili ya awamu ya kwanza ya ujenzi, kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye hii rafu ya juu. Bwana asifiwe sana. Na tunaamini tutamaliza na Mungu atakuwa pamoja nasi. Sema amen.